Waswahili wanasema kutoa ni moyo wala sio utajiri, na mbele yetu hapa tuko na vijana ambao wao wameweza kujipanga kwa namna yao ili kuweza kushare kidogo walichonacho na watoto, lakini pia watu wenye uhitaji kwa ujumla. Watajitambulisha ni wakina nani, wanatoka wapi na nia haswa ya kufanya hivi ni nini. Habari yako brother?
Nzuri.
Watu wangependa kufahamu kwanza kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Damas Komba.
Ni nani?
Mimi ni kijana wa Mlima wa Moto au mwenyekiti wa vijana kwa Mlima wa Moto. Ndio.
Okay, kwa mwenyekiti wa vijana. Tungependa kufahamu inspiration ya kufanya tukio kama hili kwa vijana, kwa watoto pia, mliipata wapi?
Asante. Tumeipata wapi? Tumeipata katika Biblia. Ya Biblia ndio inatupa mwongozo huo, na ndio maana kwamba tukaona tuende tuguse watoto. Ndio.
Naona pembeni yako huko na brother hapa pia, tungependa kumfahamu pia kwa majina. Habari yako brother?
Salama kabisa.
Sijui kwa majina unaitwa nani?
Jina langu ninaitwa Evans Mnembuka, nimekuja hapa nikiwakilisha baraza la wazee wa kanisa wa Mlima wa Moto. Yeah.
Tungependa kwanza kufahamu kwa watu ambao hawapo hapa pia na watazamaji kwa ujumla, mmekuja kusaidia watu wa aina gani?
Tumekuja kuwashika mkono hii sehemu ya jamii ambayo imesahaulika. Kitu ulisema motivation imetoka wapi? Siku ya jana ilikuwa ni tarehe 14, inajulikana kama sikukuu ya Valentine Day kwa wapendanao. Wapendanao kwenye jamii ukiangalia watu wana address wapenzi wao, wana address ndugu zao, baba, mama, mjomba, shangazi. Ni sawa, hakuna shida katika hilo, lakini tunasahau sehemu ya jamii ambayo imesahaulika, hasa wajane, watoto yatima, watoto wa mitaani na watu wengine wote ambao wako kwenye mazingira magumu, ambao huenda kwa namna moja au nyingine hatuwaoni kwenye upeo wa macho yetu kila siku. Ndio maana tunawasahau na kuona kama si sehemu ya jamii yetu ambayo tunaishi nayo kila siku. Yeah.
Pia tungependa kufahamu nyinyi mmetoka Mlima wa Moto, lakini kwa watu ambao wamekuja kuwasaidia ni Waislamu, si ndio?
Ndio.
Ni orphanage centers kwa ajili ya watoto ambao ni mchanganyiko, lakini hizi ni Islamic zaidi. Mtu anaweza kaa anawaza kwamba how comes kutoka huku kuja huku, unajua imekuwa si rahisi mtu kutoka sehemu hii, kutoka labda upande huu wa dini hii akaenda kusaidia upande wa dini hii. Labda mwingine atasema kwamba kwa nini hamjaenda kusaidia Wakristo, mmekuja kusaidia hapa.
Kumekuwa na mipaka, barriers ambazo zinawekwa na watu wasiokuwa na ufahamu mzuri wa kuweka kuigawanya jamii, labda hawa ni Wakristo, hawa ni Waislamu. Lakini ukiangalia sisi kwa mfano tuko kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haitubagui, wote ni Watanzania, wote ni watoto wa Tanzania. Yakitokea mafuriko hayampati Mkristo wala hayampati Muislamu, yanawapata Watanzania. Sasa hivi tunasikia duniani kuna janga la coronavirus. Haichagui, lakini cha kushangaza sisi binadamu tunabaguana. Huyu ni Mkristo mwenzangu, huyu ni Muislamu mwenzangu. Kwa hiyo kilichotusukuma kuja kwenye hivi vituo ambavyo vinamilikiwa na watu wa jamii ya Kiislamu ni ili tuweze kutuma ujumbe kwenye jamii yetu ya Tanzania. Tanzania ni moja kama rais wetu John Magufuli ambavyo amekuwa akisisitiza. Tanzania yetu ni moja. Na sisi tukirudi hata kwenye uumbaji, Mungu wetu aliotuumba ni mmoja na anataka umoja. Katika umoja ndo kunakuwa na mshikamano, kunakuwa na amani, kunakuwa na upendo. Kuja kwetu sisi kwenye vituo hivi vya Kiislamu tunataka kuonyesha ujumbe kwa Watanzania kwamba Tanzania ni moja, tunatakiwa tupendane, tunatakiwa tushikamane bila kujalisha itikadi zetu na jinsi tunavyoamini au nini, tofauti ziko nyingi sana, lakini tukishikamana tunaweza kutengeneza taifa zuri lenye umoja, upendo, amani, lakini pia na maendeleo na kufika kule tunapopataka.
Upi wito wako kwa jamii?
Ninachoweza kuiasa jamii ni kitu kimoja. Sasa hivi kumekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na ugumu wa maisha. Hata sisi tumekuja hapa kutoa msaada kwenye kituo hiki, sio kwamba tuna vingi, lakini katika hicho hicho kidogo ulichokipata unaweza kuamua kutenga na kuwakumbuka wengine. Mara nyingi fedha au mali haijawahi kujaa mfuko. Hamna hata mtu mmoja ambaye amewahi kusema hiki sasa kinanitosha, sitafuti tena. Lakini tunapokuwa na jamii kama hii, tumeweza kuona matatizo mengi. Watoto hawana sehemu nzuri za kulala, wanalala chini, watoto hawana vyakula, Watoto hawana vitu vingi, mahitaji ambayo inawezekana sisi wengine tangu tumezaliwa mpaka hapa tulipofika hatujawahi kuvikosa. Tumezaliwa tumekuta vitanda, tunalala kwenye magodoro vizuri, tunalala kwenye nyumba nzuri, vyakula tunakula tena milo mitatu na zaidi, na tunachagua leo nile hiki, kesho nisile hiki. Lakini kuna mwingine ambaye hana hata hicho kimoja, hana, hajawahi kupata option ya kuchagua. Basi tuwakumbuke mara moja moja pindi tunapopata nafasi, tukumbuke jamii hizi. Wito wangu sana sana kwa jamii ni hiyo, tusisahau. Wapo kuna watu ambao wamejitolea, wanawalea watoto wao, wamewahifadhi. Sisi wote hatutaweza kugeuza nyumba zetu kuwa vituo vya kuhifadhia yatima na watoto wenye mazingira magumu, lakini tukiungana kwa pamoja na kuwasapoti hao wachache ambao wamejitoa kwa mioyo yao, tunaweza tukafika mbali na tukawa na jamii nzuri.
Kwa kumalizia ni kwamba wanasema njaa haina dini. Yaani njaa haina Mkristo, njaa haina Muislamu. Kufa hakuna Mkristo, hakuna Muislamu. Uhitaji hauna Mkristo wala hauna Muislamu. Tukianza kubaguana tutakuwa hatuzikani. Yaani leo msiba Muislamu, Mkristo tunajitokeza tunaenda kuzika. Leo Muislamu ana shida, ana tatizo, usiende kwenda kumuona, ni tatizo. Biblia inasema nalipokuwa na njaa hamkuja kunitizama, nalipokuwa mgonjwa hamkuja kunitizama. Anaposema yale mambo, sio kwamba alisema kwamba dini fulani ndio itakuwa na njaa, dini fulani itakuwa haina njaa. Hapana. Alimaanisha ya kwamba watu yoyote atakayekuwa na njaa, tunapokwenda kumtizama, tumeenda kumtizama Mungu. Kwa hiyo tunakuwa tumempa Mungu nafasi kwamba Mungu, tumekuja kukutizama. Leo tumekuja kumtizama yatima, hatujaja kumtizama yatima, tumekuja kumtizama Mungu, kwa sababu anasema alipokuwa na njaa hamkuja kunitizama, nilipokuwa mgonjwa hamkuja kunitizama, nilipokuwa kifungoni hamkuja kunitizama. Sehemu hizi ni sehemu ambazo Mungu mwenyewe anasisitiza kwamba tuchukue hatua tuwafikie hawa watu, kwa sababu ndo wakati ambao unahitaji sana, ndo wakati ambao unahitaji sana mtu apate faraja. Leo ukienda Muhimbili pale wagonjwa wale, kuna wengine hawajai kuona hata na ndugu zao. Ukienda kumtizama ni sawasawa umeenda kumtizama Mungu, kwa sababu sisi ni mali ya Mungu. Mungu awabariki sana na tunashukuru sana mtizamaji unatutizama, endelea kutizama na usisahau ile nini, kusabu nini, hivyo hivyo. Karibu sana, asante sana.